Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Leo na kujuza nchi ya kwanza Afrika kwenye ligi za ndani ambayo inaanza kutumia VAR siku ya leo, yaani refa msaidizi wa video. Mpaka sasa barani Afrika hakuna ligi ambayo imewahi tumia VAR. Tukumbuke kuwa teknolojia ya VAR ilileta utata kwenye mchezo wa pili wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Esperance ya Tunisia na Wydad Casablanca ya Morocco. Teknolojia ya VAR ilianza kutumika kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya, ikitumika video inayomwezesha mwamuzi wa mchezo husika kurejea tukio ili kujiridhisha kabla ya kutoa uamuzi. Utata uliohusisha teknolojia hiyo ulitokea baada ya Wydad Casablanca kupata bao la kusawazisha lililokataliwa na mwamuzi Bakari Gassama, ambapo wachezaji wa timu hiyo walimzonga mwamuzi huyo wakimtaka ahakikishe kwenye VAR. Wachezaji wa Wydad Casablanca walichachaa zaidi pale waliposikia kuwa VAR imeshindwa kufanya kazi kutokana na matatizo ya kiufundi ambayo yalikuwa nje ya uwezo wa jopo la teknolojia hiyo ikiongozwa na Janny Sikazwe. Rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Ahmad Ahmad alilazimika kuingia uwanjani kutatua mgogoro huu uliodumu kwa zaidi ya nusu saa, lakini bado suluhu haikupatikana. Hii ndio Afrika bwana. Huenda Watanzania wengi wanatamani VAR itumike kwenye ligi kuu ya Vodacom kutokana na hivi karibuni marefa wamekuwa wanafanya makosa mengi hasa ya kuotea kwa mchezaji. Kabla sijakujuza nchi ambayo inaanza kutumia leo VAR, hebu tufahamu kwa ufupi matumizi ya VAR. Refa msaidizi wa video, kwa Kiingereza tunasema kwamba Video Assistant Referee, kifupi VAR. Ni msaidizi wa refa katika michezo ya mpira wa miguu ambao muonesha mwamuzi kilichotokea katika tukio la mchezo kwa kutumia kumbukumbu ya video. Mnamo mwaka 2018 VAR ziliandikwa kwenye sheria ya mchezo wa bodi ya kimataifa ya chama cha soka IFAB. Kuna aina nne za wito ambazo zinaweza kupitiwa na VAR. Moja, magoli ikiwa kulikuwa na ukiukaji wa sheria wakati wa awamu ya kushambulia kama vile faulo na offside. Mbili, maamuzi ya penalty pengine si sahihi. Tatu, maamuzi ya moja kwa moja ya kadi nyekundu, kadi ya pili ya njano haipatikani. Nne, uthibitisho uliopo katika kutoa kadi nyekundu au ya njano. VAR imetumika katika fainali ya kombe la dunia nchini Urusi na sasa hata kwenye ligi kuu ya Uingereza, Hispania, Ufaransa, Italia pamoja na Ujerumani na nchi mbalimbali huko barani Ulaya. VAR imekuwa ikitumika huko barani Ulaya, lakini kwa hapa Afrika VAR imekuwa haitumiki kutokana na miundombinu ya Afrika kuwa si rafiki. Sasa nikujuze nchi ya kwanza Afrika ambayo inaanza kutumia leo VAR. Ligi kuu ya soka nchini Morocco inayofahamika kama Botola Pro leo Ijumaa tarehe 14 itakuwa ligi ya kwanza barani Afrika kutumia teknolojia ya msaada wa video wa maamuzi VAR. VAR itatumika kwenye mchezo kati ya FUS Rabat dhidi ya Ittihad Tanger, kisha inatarajiwa kutumika katika viwanja vyote vinavyotumika kwa michezo ya ligi kuu nchini humo. Vipi, unatamani teknolojia hii ifike nchini Tanzania? Na kuachia wewe mwenyewe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Chicharito JR. Asante kwa time.